Akizungumza katika makabidhiano hayo, Waziri wa Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inathamini jitihada zinazotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO katika kuisaidia sekta ya afya hapa nchini. Aidha, ameeleza kuwa msaada huo utapunguza maradhi ya milipuko ikiwemo kipindupindu kwa kiasi kikubwa hapa nchini, hasa maeneo yanayoathirika zaidi na maradhi hayo.
Kuwashukuru sana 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 WHO kwa commitment yao kuona kwamba wanaisaidia Zanzibar katika kuondosha maradhi mbalimbali, hasa kwa muda huu kolera, katika mkakati ambao kwamba uliopo sasa hivi wa kuhakikisha kwamba kolera inaondoka ifikapo mwaka 2027.
Naye mwakilishi mkaazi wa WHO anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, Dr. Girma Andemichael amesema Shirika la Afya Duniani litaendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta mbalimbali za afya.
The major investment is on water and sanitation. And a lot has been done by the government to improve urban and rural water development, diversion of floods. This will definitely contribute to the elimination, but oral cholera vaccine as an additional public health measure.
Chanjo ya kipindupindu inatarajiwa kutolewa kuanzia tarehe 3 mwezi huu, ambapo itahusisha shia 33 za Unguja na Pemba. Mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.